Mtazamaji wa Bongo5 Media, mida hii tupo maeneo ya airport Bukoba, tukiwa tupo na watu mbalimbali wakiwa wanasubiria mwili wa marehemu RugeMutahaba kuwasili mahala hapa ili taratibu nyingine ziendelee. Ndugu jamaa na marafiki, kama unavyoona, wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu. Mtazamaji wa Bongo5, kama unavyoendelea kushuhudia kwa macho yako, tukiwa maeneo ya uwanja wa ndege, lakini watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu, na kwa mujibu wa ratiba mnamo mpaka saa 4 kasoro, kwa sababu babake mdogo alisema jana kwamba mpaka saa 3:30 basi utakuwa umewasili, lakini huenda mpaka saa 4 kasoro ukawa umeshafika hapa.
Wamenibana huko.
Pale pandisha hiyo choki alafu ushushe. Choki unapandisha alafu unashusha. Pandisha unapiga piga alafu una Moses, nani yangu umerudisha pale? Wangu umerudisha pale.
Mtazamaji wa Bongo5, kama unavyoshuhudia watu wakiwa wamejaa kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu RugeMutahaba, na tayari maandalizi yanaonekana kuendelea mahala hapa uwanja wa ndege Bukoba.
Utamlaza nje. Ninaogopa.
Kama unavyoona mtazamaji wa Bongo5, mahala hapa uwanja wa ndege ambapo ni Bukoba Airport, watu wakiwa wamejaa kwa wingi kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu RugeMutahaba.
Safari ya RugeMutahaba ndio tayari kabisa imefika kikomo. Tutakukumbuka daima, wengine tutamkumbuka kwa yale ile darasa la fursa na shughuli nyingine zote. Safari ya RugeMutahaba ndio kwao, hatuna jinsi, lakini safari itaelekea moja kwa moja mpaka kule Kabale Komkama kwa kupita barabara ya Kashai, tukielekea ile barabara ya Kashai Majengo. Tutaenda moja kwa moja, tutaelekea moja kwa moja mpaka Hamugembe, tutaelekea moja kwa moja mpaka Rwamishenye Junction, tutapanda moja kwa moja kuitafuta Kibeta.
Mtazamaji wa Bongo5 Media, kama unavyoweza kushuhudia, ndio mwili wa marehemu RugeMutahaba ukiwa umewasili katika uwanja huu wa ndege wa Bukoba, na tayari sasa ukiwa katika maandalizi ya kutoka kwenye gari na kupelekwa sehemu husika kwa mujibu wa ratiba.
Yetu kumwombea Mwenyezi Mungu ampumzishe Ruge kwa amani. Ambalo linaendelea sasa ni mwili wa Ruge unapakuliwa sasa ukiwa unaingizwa kwenye gari maalum ambalo limeandaliwa, lakini kubwa kabisa ionekane kwamba
Vipi hali? Pole kwa msiba. Tupo mahala hapa na tupo tunasubiri mwili wa mpendwa wetu marehemu RugeMutahaba. Una lipi la kuzungumza? Lakini pia kama mjasiriamali ambapo nakuona una bidhaa unauza, unaweza ukazungumza hata kidogo.
Mimi nimesikitishwa sana na huu msiba kwa sababu ni Ruge namjua kupitia semina yake ya fursa. Alivyosema kwenye iwe ni majonzi, furaha, unapopata fursa fanya. Sasa mimi nikasema nitamwenzi nini huyu Ruge kwa hata angalau hili alilolifanya likanifanya na mimi nikahamasika. Nikaona nitengeneze hizi t-shirt niweze kuuza angalau watu hata wachangie kidogo ili na mimi ni muenzi kupitia t-shirt zangu.
Asante dada.
Ngoja. Nataka mtu aje karibu na dereva amwambie asiondoe gari kwa usalama. Fikisha ujumbe kwamba dereva asiondoke kwa usalama.
Aina ya gari za Ruge leo
Hata vyombo vya habari vitaweza kuchukua nawe picha yako kwamba ulikuwepo, kwa sababu vyombo vya habari na vyenyewe vinaanza baada ya msafara, baada ya kuipanga gari litakalochukua mwili la mpendwa wetu RugeMutahaba. Mshumaa.
Shaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikata